Hapo sawa, mambo swafi. Leo ndio ile siku. Kama kawa, show ni Juu ya Game. Majina ni Abiud Pararo.
Burudani is burudani, wadau, karibuni tena ndani ya show bomba, show ambayo inakupatia burudani hapa hapa nchini Kenya manze, Juu ya Game. Kama kawaida, Eric Cantona in the house, twende nalo.
Ndio hiyo sasa, Friday Night Football inaanza sahii. Ndio hiyo sasa, hapa hapa Juu ya Game. Every Friday, Friday Night Football, Triple P TV. Au sio?
Kabisa kabisa man.
Hapo sawa. Eriko, kidogo tukiongelea qualifiers, tunaongelea Waafrika.
Yes. Ndiyo kabisa.
Lakini tukiongea hapo kwa Afrika, naona jo Waarabu ndo wameingia wote. Hapo tuna Algeria, tuna Morocco, tunamalizia na Salah Egypt, au sio?
Tunisia, Egypt ndani pia
Hii rangi yetu kuna yote ameingia.
iko.
Nani?
Tuko na Cape Verde amemake historia manze.
Ehe.
Cape Verde ameingia pale vile.
Cape Verde ni hawa ni Waafrika eh?
Yeah, hao ni Afrika.
Unajua nilikuwa najua walikuwaga ni kama Portugal, kitu kama hiyo.
Wale ni Afrika na kwa mara yao ya kwanza wameingia World Cup.
Eh.
Unaona?
Aha.
So ni niseme milestone big sana kwa kwao.
Ni milestone bigi. Na pia nimeona au ndio the second smallest nation kuqualify kwa World Cup.
Kabisa. Qualify kabisa kabisa.
Hii population yao ni kama so tano hivi, 500,000. Mazee, na hiyo ni nation mzee.
Hiyo ni nation hiyo.
Noma sana.
Kabisa manze.
Cape Verde 500,000 people. Mazee, hiyo ni Nairobi hata tumeichafua, si ndio?
Ah, Nairobi tumechafua mbali sana.
Noma sana.
Hiyo ni population ya Nairobi karibu 5 times.
5 times.
Eh, manze.
Hey, mzee. Noma sana.
Kabisa manze.
Tukiendelea.
Naendelea kuna Ghana pia pale. Ona Kudus alipiga bao ya ushindi manze. Na Ghana wakaweza ku qualify pale.
Kuingia.
Eh, so ni big up sana. Ah, cha kushangaza ni Ghana hawaku qualify African Cup.
Hii yenye nafaa kuwa Morocco.
Morocco. Eh, hawaja qualify, hawaku qualify hiyo African Cup.
Hiyo sababu inaingia naje?
Ah, naona maplayer walikaa chini wakarudi back to drawing board wakasema tu wase venye tumekinda hii lazima tuingie wa na wamejituma pia, wamekuwa na maplayer wazuri sana this time round.
World Cup.
Kuna kina Semenyo pale, Kudus yuko pale ndani, kuna kina Inaki Williams.
Semenyo kweli kabisa. Kweli kabisa.
Au pia kuna saizi tetesi zinasema venye wamequalify watu kama kina Nketiah wanataka kujileta pale.
Nketiah, Nketiah kuna vile lakini Nketiah amewakilisha England kwa level gani?
Yeah, amewakilisha England si senior lakini yes.
Lakini si senior. Kwa hivyo kuna possibility anaweza ingia Ghana.
Yes, kuna possibility anaweza kuja, lakini nadhani hiyo italeta mgogoro pale juu hako kwa journey ya kuqualify.
Hajakuwa kwa hiyo journey.
Eh, sasa mbona timu imequalify ndio jamaa anataka inanikumbusha story moja fulani hapo hapo Ghana tu.
Kweli kweli. Kweli kukuja.
Unamkumbuka Boateng?
Boateng namkumbuka, the Boateng brothers.
Yeah, Kevin Prince Boateng, Germany.
Mmoja akiwa Germany, alafu sasa Kevin.
Jerome sasa. Yes.
Ehe, kweli nakumbuka story.
Ilikuwa tu hivyo hivyo pia Kevin alikosa nafasi huko hivyo Germany, si ndio?
Kweli kabisa.
Ndugu yake alichukuliwa. So yeye akakimbilia wapi?
Ghana.
Ghana. Unaona, akakaribishwa tu vizuri.
Na akachukuliwa kweli.
Eh, lakini kulikuwa na matabia pale hazikufurahisha sana. Unapata Ghana ikicheza na timu kubwa, jamaa anataka kucheza.
Kucheza.
Ikiwa na timu ndogo, jamaa hataka kucheza.
Hataki kucheza. Yeye ni superstar.
Eh, unaona sasa vitu kama hizi zinaweza ingilia pale na zinaweza demoralize maplayer pale.
Kweli kweli kabisa.
Ama sijui maoni yako ni gani?
Hapo ni kweli kwa sababu unaona unapiga hesabu, tuseme tu example tu, tuseme tuchukue timu country kama Somalia.
Yes.
Somalia kuna hiyo African Cup qualifiers, au sio?
Yes.
Unapata sasa player mbigi anasema, "Mimi Somalia jo siendi." Lakini sasa ikiwa ni World Cup qualifiers, unasikia timu imeenda South Africa. Player jo anataka kwenda South Africa.
South Africa.
So mbona uchague? Mbona usiende Somalia na unataka kwenda South Africa?
Yes.
So kwa hii journey yote, hii hardship yenye kila mtu anapitia, pia wewe pitia.
Kweli. Pitia. Yes.
Kama unachagua then wewe si part of sisi. Kaa mtaani, enjoy ball, au sio? Ndio hiyo sasa.
Kabisa kabisa. Hiyo I think manager na technical bench yake waende tu chini wakae Waangalie the pros and cons ya hii decision before I make it, unaona?
Kweli kabisa, kweli kabisa. Before make it, na pia ndio Ghana wa qualify inamaanisha maplayer ni wazuri.
Wapelani wazuri ni ile tu hawana ile ule tunasema out and out striker.
Kweli kabisa.
Unaona? Wamekuwa wakicheza na false nine. Sasa wanaona Nketiah labda akikuja pale itakuwa advantage, lakini inafaa angalie maplayer kwanza, aongeleshe maplayers wake.
Itakuwa advantage. Kweli. Kweli kabisa.
Jamaa asikuje na ati aingie kwa first 11 direct. Kama atakuwa kama labda tuseme kwa bench, labda saidia, labda yani super sub niseme
Kweli kabisa. Super sub na pia gel na wale maplayer wajuane.
kabisa.
Kweli kabisa.
Safi.
Hapo sawa. Tukiendelea kidogo sijui ndio transfer zimeisha, but kuna sijui nini happen na the young Bellingham mwenye ako Borussia. Hebu hiyo jina yake ya kwanza ni gani?
Jobe Bellingham kabisa, yes.
Jobe Bellingham. Naona kuna vile already pale Borussia, na mimi nilijua ule kijana atasettle pale vizuri sana.
Kabisa.
Na naona somehow ni kama
Mambo yaende fiti.
mambo yendi fiti. Naona kidogo Manchester United pia mafununu fununu pale ni kama wanaweza anza kuongea ongea pale hivyo.
Unamnyemelea. Okay.
Sasa sijui kwa maoni yako unaona shida pale, shida ni gani?
Hii story kwanza nilisikia kuna time jamaa hakuwa anachezeshwa, ikabidi mzae wake ikabidi aende aongeleshe.
Akaenda changing room kuleta shida.
Nenda chini kuleta shida bana.
Nakumbuka kabisa, nakumbuka kabisa.
Unaona? So tabia kama hizi, sijui kwa nini mzazi ana feel entitled hivi kuingia kwa timu, yani kwenda na kuconfront coaches ati mbona kijana hachezi, wakati hiyo labda kijana labda hatrain vizuri.
Coach. Kweli. Kweli kabisa.
Unaona? Juu unajua ni maamuzi ya coach. Juu kama una train vizuri utacheza, lakini kama uonyeshi hiyo determination kwa training ground utapata nafasi.
Maamuzi ya coach. Kweli kabisa. Au utapata nafasi.
So labda ni kitu ilifanyika hapo hivyo.
Kweli. Na pia naona pia kijana, unajua yule kijana bado ni mdogo sana. Ni ile jina ndio kubwa.
Sana sana kabisa.
Ba kijana ni mdogo, mentally pia I think bado hayuko strong hivyo enough. Na unaona mambo ya family affairs pia ishaingia kwa media. Unasikia tena kuna vile parents, kuna vile pia ile game yao ya mwisho uliona venye tunajua ma parents wa Bellingham, the Bellingham brothers.
Yes. Yes.
Parents wao wakiwa pale grau waga pamoja.
Kabisa.
Si ndio? Wanaongea pamoja, wanaingia grau pale pamoja.
Pamoja.
But hii ya mwisho jo, naona mama ya Bellingham ako ile pande, baba ya Bellingham ako ile pande. Hawaongeleshani kabisa.
So inaweza kuwa ni mgogoro kuhusu kijana, labda mama hakufurahia venye mzee alifanya.
Kweli kabisa. Hakufurahia venye mzee alifanya. Kweli kabisa.
Kabisa. Na sikubaliani nayo kabisa. Acha nikupatie mfano mzuri. Kobbie Mainoo, Manchester United.
Ndio hiyo sasa.
Kobbie Mainoo yuko down in the pecking order ya Amorim pale katika midfield.
Kabisa.
Amorim alisema Bruno ako ahead of him. Unaona? Mainoo namba 8, si ndio?
Kweli kabisa.
Bruno anacheza namba 8.
Na hiyo position ya Mainoo.
Hiyo position ya Mainoo.
Kabisa.
Lakini sasa huwezi weka Bruno bench, uchezeshe
Ucheze Mainoo.
Imagine huyu kijana tukiangalia the last Euros, jamaa alicheza game zote.
Kabisa.
Euros starting 11.
Kabisa. Ndio.
Unaona? Kwa hivyo tayari ule boy kichwa tayari ilikuwa ishapanuka.
Isha, yani alikuwa ilikuwa shapanuka kabisa.
So unaona, imagine utoke from Euros ukuje uwekwe bench. Mpaka pia alikuwa anataka kutoka. Alikuwa anataka kwenda loan, si ndio?
Hata alikuwa anataka kwenda loan na nimeona pia yuko happy hata kidogo.
Yes, hayuko happy, but jamaa ako na professionalism of high level.
Yeye ametulia.
Ametulia na pia
Huwezi compare na venye nani alibehave Sancho na Garnacho.
kabisa. Kabisa kabisa.
Kweli.
Na pia wazazi wake utasikia ati sijui ameconfront
Hajaongea.
Amorim pale. Unaona?
Kweli, kweli, kweli.
So kenye Buda Bellingham alifanya haikuwa fiti hata kidogo.
Haikuwa fiti. Na tukiwa tu hapo hapo kwa Bellingham.
Yes.
Tuambie juu ya Bellingham sana. The senior Bellingham sasa. Si tumeongelea the junior.
Yes.
The senior Bellingham.
Kabisa.
Nini inafanyika?
Bellingham ametoka injury recently. Ametoka tu injury recently na kabisa.
Ile alifanyiwa surgery kwa shoulder, sio?
Na game zenye amecheza hajacheza fiti. Unaona? Alafu pia rotation yenye inaendelea pale Real Madrid sasa hivi. Juu Alonso anajaribu kutafuta team bado.
Kweli.
Hajapata 11 yake. Jamaa anapiga rotation hapa na pale.
Kweli kabisa.
Unaona? But Bellingham sidhani kama ni shida yoyote.
Kweli kabisa.
Ni ile tu much fitness haiko.
Na hii mambo na coach England.
Na coach England
Tuchel kidogo naona yani fununu fununu tu nasema ni kama kidogo anataka ile kumuonyesha that wewe si mkubwa wewe unafikiria. Kidogo unaona ndio ametumia ile injury kama excuse. But kuna ile hata the last game ile walichezaga Bellingham na coach wake wa England kuna vile
Tuchel, inasemekana
fununu tu. Lakini pia hiyo shoulder injury naweza kusupport hapo sababu Bellingham ule ni naye ni player mzuri.
Yule ni player mzuri bana.
Hata kama ni kichwa ngumu, Hata kama ni kichwa ngumu ule anabeba timu.
Ule ni player mzuri. Kabisa kabisa. Hata mimi for now midfielders. Kwangu mimi nasema favorite wangu midfielders ni Bellingham. Siwezi taja midfield bila Bellingham.
Kweli Kweli kabisa.
Kwa sasa. 2025, unaona? So mimi nakuashua hivi. Hata kama wanasema kuna hizi mvurugano hapa na pale, Bellingham lazima atakuwa kwa squad ya England ya World Cup. Na lazima atakuwa kwa starting 11. Yeye pale akina Rice pale.
Na by the way, juu hata ukiangalia hizo the last two games za England zimekuwa ni friendlies.
Imekuwa friendlies.
Zimekuwa ni friendlies zile tayari England wako ndani tayari.
Tayari wako ndani.
Kweli kabisa.
Tayari wako ndani.
Hapo sawa. Kidogo sijui tunaweza eleza kwa taji tu hizi teams kubwa.
Ndio.
The teams zile tumezoea. Wagani wameingia. At least waweze elewa. Unajua kuna mafans wa Brazil, kuna mafans wa Argentina, kuna mafans wa England, wa France.
Yes. Spain wako ndani.
Spain wako ndani.
France tayari wako ndani. Switzerland wako ndani. Unaona? Portugal wako ndani.
Kwa hivyo tuseme tu timu kubwa zote zimeingia.
Timu kubwa zinaingia.
Zote.
Kuna moja naona wakizembea. Sweden. Sasa Sweden mmoja kwa nini? Juu hao ndo wako na best strikers in the world. Yani strikers wawili kwanza.
Kweli. Na bado hajaingia.
Isak yuko pale. Gyökeres yuko pale. Bado wana struggle ile mbaya sana.
Kweli kabisa.
So but wanaweza fanya mambo.
Wanaweza fanya mambo.
Acha tuone itakuwaje.
Hapo sawa. Tukiendelea. Sijui sasa tuingize weekend kesho kukoaje? Last week wamehata wamemiss sana.
Wamemiss sana.
Wamemiss sana sana. Kabla tumalizie.
Yes.
Kuna striker moja hatari sana sana sana.
Kabisa kabisa.
Haaland. Kuna ile game walipiga na ilikuwa ni 11-0, sio?
Yeah, kuna 11-0.
Haaland alipiga bao ngapi?
Piga bao 5.
Bao 5. Hadi aka apologize kwa keeper. Si ndio?
Kabisa.
Alafu game tu ya juzi tu.
Juzi, yes.
Akapiga mwana Israeli.
Yeah, walipiga Israel 5 pia.
Na Haaland hapo alipiga bao ngapi?
Piga hat-trick pale.
Na kuna kitu ilifanyika bado kwa game.
Yeah, kuna kitu ilifanyika. Alikosa pena 2.
Kwa hivyo angetoka na bao 5.
Angetoka na 5 hapo. Ako on fire. Na hopefully. Hii ni World Cup ya kwanza anaingia.
Ya kwanza anaingia.
Hopefully atafanya mambo.
Hajacheza World Cup na hajacheza Euros.
Kabisa.
Kwa hivyo hii ndio sasa kwa ile sasa international world stage.
Kabisa.
Hapo ndio tutamwona mara ya kwa.
Actually hapo hapo kwa Haaland. Wacha nikuulize swali. Uko na Mbappe, Harry Kane, Haaland. Wasota?
Watatu.
Mwambiwa start one, bench one, sell one.
Umeni challenge hapo.
Nakuchallenge hapo.
Hapo kwa hiyo challenge. Ningekufa na Harry Kane. Shida ni Harry Kane miaka imesonga.
Miaka imesonga. Lakini bado anapiga mabao.
Miaka imesonga. Anapiga mabao. Lakini ndakuja kuregret kuuza Haaland. Kwa sababu umebaki na Kane na miaka imesonga.
Imesonga, okay.
Sasa juu ya miaka. Juu ya miaka wacha nikufe na Mbappe. Sababu Mbappe anaweza cheza kama striker number 9.
Yes.
Na anaweza cheza Kama winger.
Winger pia. Kabisa.
Na ile mbio yake ule lazima, yani kama Ronaldo at 42 ama 40, 40 sio?
Yeah.
Ronaldo at 40 bado anakimbia.
Yes.
Mbappe hajaingia hata 30 sio? Wacha nikufe na Mbappe.
So Mbappe anaanza?
Mbappe anaanza. Nauza Kane.
Okay.
Juu ya miaka. Nabaki na Haaland juu ya future.
Okay.
Wewe nipe yako.
Wazo nzuri. Na pia umefikiria kama mimi tu hapo.
Kweli kabisa.
Na pia Harry Kane pia mimi pia nitamwachilia juu ya miaka. Juu Harry Kane hana miaka mingi.
Kweli kabisa.
Top level sasa hivi.
Kweli kabisa.
Miguu itaanza kuchoka.
Kabisa kabisa.
Unaona? Na Mbappe huyu ni kijana ameshinda World Cup bwana.
Yule ameshinda World Cup na bado unajua Mbappe bado Real bado hajamuona.
Bado hajamuona.
Bado hajamuona.
Bado hajamuona. Na tayari ameanza kufanya mambo.
Ameanza kufanya mambo. Unajua atamuona juu Mbappe atakuwa flop.
Kabisa. Ameanza vizuri.
Kweli.
Na actually pale upande wa Ballon d'Or.
Ah, ako ndani hii season.
This time Ako ndani juu ukiangalia kwa mabao all over the Europe, kwa mabao nadhani Mbappe ndo ana lead sasa.
Ako ndani hii season. Ako ndani hii season. Kweli kabisa, kweli kabisa.
Yeye ndo ana lead.
Ni yeye.
Unaona? So mimi Mbappe nitamwanzisha bench Haaland juu pia yeye ni backup mzuri sana.
Backup mzuri sana.
Noma sana, ndio? Alafu Harry Kane manze, my favorite player.
Kweli kabisa.
Lakini sasa juu ya miaka nitamwachilia. Nitamwachilia aende nibaki na hao vijana. But ni experience noma sana.
Kweli kabisa.
Kabisa.
Mmesikia hiyo? Hii hatukuidiscuss. Lakini unaona thinking the same. Ndio maana pia tukiwapea predictions zinaingiana.
Kabisa.
Au sio? Ama zote kweli?
Ah, zinaingiana bana.
Zinaingiana au sio?
Kabisa.
Hapo sawa. Eriko, tuingize kesho.
Yes. Tuingize kesho.
Tuingize kesho na Sunday.
Au sio? Safi sana. Tuelekee upande wa Premier League kule. English Premier League.
Kweli.
Game ya kwanza Nottingham Forest versus Chelsea. Pale Kiko. Game noma sana.
Forest wako mtaani.
Forest wako mtaani.
Hapo sawa.
Unaionaje game?
Hiyo game naona Chelsea akichapa mtu, kocha anaenda.
Kocha anaenda.
Kocha anaenda sababu nakumbuka tuliongelea hapa juzi juzi tu.
Yes.
Imeenda game 6 Bila kushinda.
bila kushinda.
Na sioni mwana Chelsea akilala.
Sioni kabisa.
Alichapa Liverpool. So anataka kuendelea na the same
hiyo trajectory kabisa.
Na ma player pia ni wazuri.
Player ni wazuri.
Hapo naona Chelsea wakipita na mtu.
Kabisa kabisa. Hata hapa Ange Postecoglou.
Ataambia watu kwa heri.
Anaweza kula kalamu hapa.
Hapa inakaa next week on Friday siku kama leo. Tutakuwa tunaambia breaking news.
Tunakonfirmia, si ndio?
Hapo sawa.
Safi. Brighton versus Newcastle pale wanamenyana.
Game tamu sana.
Tamu sana kuangalia.
Wale wameshikana, wale watakabana kwa ya ukweli.
Kabisa. Hapa hii itakuwa hii kwa sasa siwezi predict, lazima chini.
Hii ni ngumu. Hayo ni ngumu. Hiyo ni ngumu.
Kiendelea kuna Burnley Leeds, Crystal Palace versus Bournemouth, Manchester City versus Everton. Grealish.
Grealish atacheza.
Alone.
Atacheza Grealish. Ile ni mother team. Kwa hivyo inamaanisha Grealish atakaa kwa bench aone tu, hata si bench, atakuwa kwa sema stand.
Atakuwa kwa stand,
Atakuwa kwa stand tu au tu team.
Ama pia anaweza support maplayers wenzake hapo kwa bench tu.
Kweli kabisa. By the way anaweza kuwa tu pale kwa bench tu kusupport, lakini all in all hatakuwa Hatakuwa kwa team.
kwa team. Kabisa kabisa. Safi. Sunderland versus Wolves. Tukimalizia hiyo juu Sato. Fulham versus mwana Arsenal. Arsenal anapita nayo.
Arsenal anapita na mtu. Arsenal anapita na mtu.
Sioni Fulham
Ile hawataweza.
Wakimsimamisha.
Arsenal wataendelea na the same pace wameweka, na usisahau Saka alisharudi.
Yes.
Martinelli pia naona kidogo after kufunga ile bao yake ya mwisho. Naona ile moral Ile moral itarudi.
inarudi. Actually Martinelli amekuwa this time amekuwa kama super sub. Akiingizwa tu hivi anafanya mambo.
Kweli kabisa.
Anapiga bao.
Kweli kabisa.
Amenikumbusha hiyo last season. Trossard ilikuwa hiyo design.
Kweli kabisa. Nakumbuka hata mimi.
Trossard ilikuwa hiyo design. So Arsenal this time amejipanga.
Kweli kabisa.
So tutaona venye itakuwa.
Kweli.
Tukiingia Super Sunday, Spurs na Aston Villa natufungulia. Hiyo pia ni game noma.
Game tamu sana, game tamu sana. Na hapo ndio sipendi Spurs sana, lakini naona wanaweza pita na ile ukiona ile ushindi ya imekuwa hard, lakini tuli bag the 3 points.
Kabisa kabisa.
Kwa Spurs naona ikienda hivyo.
Wataenda nayo. Hii game, hii ni zile games naonanga Spurs wakiteleza sasa.
Unaona akiteleza hapo.
Naona hapa akiteleza. Na Watkins atafanya mambo. Kimalizia Jumapili manze. Game kubwa. Liverpool akimkaribisha Manchester United pale Anfield.
Mimi si wa Liverpool lakini nimwakilisha tu juu ya Sunday. Nimwakilisha tu juu ya Sunday.
Yes.
Nakumbuka last week nilikuwa nimewapigia timu kubwa na wakashinda. Timu kubwa ni Manchester United. Sasa hii si timu kubwa, hii ni game kubwa. So itakuwa ni Liverpool versus timu kubwa. Tuambie kwanza hiyo game. Hiyo game tunaona ikienda aje?
Hii game ni noma.
Hii game ni noma sana.
Noma, noma.
Considering Liverpool walilala, walichapwa na Chelsea.
Walichapwa na Chelsea. Alafu pia kuna injury ya Konate. Aliumia kule France.
So hiyo itakuwa big blow.
Big blow, na pia niliona positive news wakisema updates za Isak.
Isak.
Match fitness. Wanasema Isak sahii ako pale tuseme 95 kupanda. So match fitness yake for hii game yani ni kama imekuja the right time.
Okay. Lakini wameumia. Alisson pia yuko. Mamardashvili, anaitwa Mamardashvili.
Ule hiyo kikapu imetoboka.
Hiyo toboka, hiyo lazima tupige mabao.
Lazima tupige mabao na usisahau ukipa Manchester inaitwaje?
Kwa Manchester
Huyu kijana mgeni huyu.
Lemon sama.
Ndio hiyo jina fulani ngumu kidogo. Kijana wa Belgium au sio?
Kijana wa Belgium.
Alipiga clean sheet.
Ananikumbusha Courtois.
Game yake ya kwanza alipiga clean sheet, sio?
Safi sana.
Ya Liverpool si pia anapiga tu clean sheet.
Hii clean sheet itakuwa ngumu. Itakuwa ngumu juu Liverpool lazima watatafuta.
Hakuna. Watatafuta lakini Amorim ukicheza mzuri, ukifanya venye unafaa ufanye, Manchester United ita disappoint watu pale Anfield.
Alafu kuna kitu inanishangaza bwana. Kuna mapundits wengine wanasema Isak apatiwe nafasi pale, apatiwe time pale Liverpool ajel na maplayer. Same time wanasema Sesko inafaa aanze kupiga mabao immediately. Yaani Sesko asipatiwe time, lakini Isak apatiwe time.
Wako biased. Biased. Ai, na Isak amecheza Premier League. Season ngapi?
Season 22.
Karibu Karibu tatu, sio?
Tatu.
Sesko ndio ya kwanza.
Hii ndio ya kwanza.
Game ngapi?
Game game tatu ama nne?
Hata despite hizo Ile ameanza ilikuwa ni ya Brentford.
Ile ameanza.
Hiyo ilikuwa ni ya kwanza na ya pili ya against Sunderland. Hizo ndio games amecheza full 90 minutes, sio?
Mbili kwa hiyo.
Hizo zingine amekuwa akiingia kama sub, na hata ni ile sub ya unaingizwa 70 72nd minute, unaona?
Sub. Kweli media iko bias lakini
Ndiko baya kwanza Carragher wewe. Wewe nyamaza sana wewe. Carragher wewe tunakuona.
Safi sana Monday. Monday, game ya mwisho hapa hivi naona West Ham karibisha Brentford.
Hapo sawa. Ndio hiyo sasa. Game za weekendi chape au sio Eriko?
Kabisa kabisa.
Na kabla tumalizie na tueleze hizi game utazipata wapi?
Yes.
Kuna kitu fulani sifanya predictions au sio?
Manze kama kawaida manze hatukuachagi tu hivi hivi. Tunakupatiaga tips noma noma au sio?
Hapo sawa.
Leo manze wadau kaeni standby katika platform zetu za mtandao, YouTube, Instagram na X pale vile. Zote Tushinde Bet. Kaeni rada hapo hivyo mtapata prediction safi.
Ndio hiyo sasa. Sasa Eriko, hizi game kuna wenye wanauliza jo tunaziekelea wapi?
Yes. Okay.
Tunazipata wapi? Tumezitaja lakini hatujaambia place wanazipa au sio?
Wanazipata. Kabisa kabisa.
Tueleze.
Kama kawaida pia game ni hapa hapa tushinde.com. Kumbuka pia tushinde.com ndio mdhamini wa Juu ya Game, au sio?
Hapo sawa.
Hizi game zote ziko hapo ndani ya tushinde.com. Utazipata hapo game safi, Aviator, Take Off, au sio?
Kweli kabisa.
Game kibao, si lazima ball, unaona?
Si ball peke yake.
Game kibao, lakini wase mkumbuke bet responsibly, au sio?
Kweli. Hapo sawa.
Safi sana.
Na wakumbuke lazima uwe 18 and above.
Kabisa.
Hiyo ni mandatory.
Safi sana.
Au sio?
Uko sawa.
Ndio hiyo sasa. Usijiulize hii swali sana. Chukua simu yako, ingia tushinde.com. Registration ni free. Tumia namba yako ya simu na password. After registration, login na the same same details.
Na tukumbuke wadau, hapa hapa tushinde.com odds ni kubwa kubwa na pia unapata bonus on every deposit you make.
Si football peke yake, games ni kibao, kuna Take Off, kuna Aviator na zingine mob. Hizi game zote unazipata tushinde.com.
Kumbuka kucheza ni 18 years and above. Always play responsibly.
Hapo sawa, mambo swafi. Kama kawa, show ni Juu ya Game. Majina ni Abiud Pararo
na Eric Cantona, na hii ni Juu ya Game mtaani, au sio?
Juu ya Game mtaani, tukiwa mtaa wa Kahawa Ward. Timu inaitwaje?
Kabisa kabisa. Timu inaitwa Sportive, Ghetto Sportive.
Hapo sawa.
Hapa hapa mtaa wa Kahawa, si ndio?
Ndio hiyo sasa.
Safi sana.
Eriko, tutoka bonge na coaches.
Twende tusikie wanasemaje.
Hapo sawa. Ndio hiyo sasa. Kama kawa, show ni Juu ya Game. Tuko area ya Kahawa Ward. Na hapa tuko na team inajiita Ghetto Sportive. Kochare hapa au sio? Wacha ajijulishe.
Atupigie story kiasi, history ya vijana hapa nyuma wana train, tuone journey imekuwaje, au sio?
Kwa majina ni Gerald Kizito, mi ndo assistant coach Ghetto Sportive na team ilianza 2022. Saa hii tumekuwa kwa hii, tulianza na sub county leagues. Hiyo season ya kwanza tukafanikiwa kupanda. Last season ndio imekuwa season yetu ya nini ya pili, tukaweza kumaliza mid table hapo number 12 out of 27 teams. Sasa saizi venye unaona ndo tuko nini, tuko pre-season sasa. Ndo sasa last week, hizo wiki za kwanza kwanza zilikuwa fitness nini nini, kukeep players much fit, ndo ligi zikianza kuwe competitive. Sasa hii wiki tuna introduce technicality, hizo pasi nini, venye tunataka kuonyesha, venye tunataka kucheza, venye tunataka ku approach game.
Hapo sawa.
Ghetto Sportive umejiunga nao kutoka mwaka gani na imekuwaje kwaje mpaka wewe mwenyewe umekuwa imefikia saizi umekuwa kocha? Naona bado uko myoung. Labda ulikuwa player hapo mbeleni ama ilikuwaje?
Niliingia nao last season, sijakaa hivyo sana, but niling'ang'ana nao last season, but challenges hapa na pale ikabidi nimeachana na nini kucheza ball, nikasema acha nikuje niwasaidie pia kenye naweza input kumentor hao vijana ndo nini waweze kugrow.
Okay. So far journey imekuwaje upande wako?
Ni learning experience, nashukuru niko na head coach mzuri akifanyia na niachia session zingine pia ndo ni nini niweze kulearn pia mimi, ni learning experience.
Safi.
Sawa. Ilikuwa nikuuliza about kama umecheza ball, umesema ndio wacha kucheza ball. Ball ulicheza hadi level gani ndio ukaingia coaches?
Before ni join our Ghetto Sportive nilikuwa City Sports, niliweza kucheza nao regional leagues, tukashuka tukacheza county leagues, tukacheza regional league pia tukapanda hadi nini division 2. Sasa ndo hapo nikapigwa transfer nikakuja huku nini Ghetto Sportive, tukamaliza nao last season, ndo sasa nika step down.
Head coach wako ni anaitwa nani na labda pia tuambie relationship yenu imekuwaje upande wa kazi?
Head coach anaitwa Jack Otieno. Relationship yetu ina go beyond outside hata hii nini. Yes. Ni kwa hadi mimi ameni mentor, ameni coach. So ime go beyond kucheza ball.
Hapo sawa. Hebu nikuulize kiasi. Kwa hii development ya vijana tunaona vijana wanapiga tizi hapa. Mnafuata procedure gani kwa hii development na so far kuna player ametoka hapa maybe akaenda team fulani courtesy of hii shughuli mmefanya hapa?
Bado ndo tuna learn, hiyo ndo our main goal. Kuna mchezaji ametoka hapa amefika kucheza huko hivyo Premier. So, bado tuko hiyo development stage juu naona bado ni vijana wadogo, mtu mdogo hapa ako 13 years. Ndo tunataka sasa tuwamentor to grow now, ndo hadi sisi siku moja tuseme ule ni mtu wetu pale anacheza nini Premier.
Coach, umesema mmepanda this season, si ndio?
Tulipandanga last season. Hii season tulimaliza mid table number 12.
Umemaliza mid table this season. Hebu tuelezee challenges zimekuwa zipi mpaka yani zenye zinawakumba kuwafanya labda performance zingine inashuka hapo na pale.
Challenges saa zingine ni equipment. Mostly challenge most ni equipment. Saa zingine mna train na ball less, so unapata hiyo sio kila mtu ataweza kuguza hiyo ball venye anafaa kuguza sana, ndo let's afike hiyo level ya juu. Challenges zingine unaona space bado si ati ni hivyo kubwa ya let's say kucheza hizo ma end games. Hizo ndo challenges main.
Umebongelea challenges. Na team iko kwa league, sio? Hiyo ni county league, sio? Sasa tuseme hao vijana kwa motivate. Tumeona tu hapa tu recently Harambee Stars vijana wana perform sana juu ya ile motivation ya kutoka kwa Urezo, sio? Inawasukuma. Hao vijana motivation inatoka wapi?
Naweza sema ni passion. Wengine hii ball wameipenda kutoka wakuwe mdogo. Hata ukikuja hapa asubuhi tunaona pia kuna wale vijana wadogo pia, wengi wao ni passion, lakini hadi hapo kwa pande ya do kuna kwanga ni hizo winning allowance, wakishinda game na kochare tunafanya juu chini kupata ka something ya kuwa nini wako motivate, ndo next game pia aweke hiyo nguvu, aweke hiyo motisha.
Coach, naona kuna ma youngsters hapa hivi.
Najua wako shule. Hebu tuelezee mna balancing aje masomo na training pia, unaona? Kwa ni aje aje mnazibalance ndio zote ziweze kubalance fit?
Mostly zoezi zetu zianza around 5 na wengi wao si ati wanasoma hivyo places mbali, so that's why tunapeanga hiyo allowance ya 5 to 5:30 wenye wanatoka shule wafike wa change, alafu ndo wakuje training.
Kwa ndo wazazi hiyo support iko pia ama kuna wenye wanapinga labda?
Kuna wenye huwa wanapinga, but tunawaongelesha, tunamwonyesha venye hii ball inaweza saidia mtoi wako asiingie hii maisha ingine ya drugs nini. Na kuna wengine hapa ni examples wa nini, mzazi anaona kaa huyu kijana amekuja akakua hivi, hatujampata kwa makesi kwa area nini hivyo hivyo. Haya sana na hii ni ball ni kitu inaweza msaidia.
Kidogo kwa story na game za away. Kwanza hii ni home ground. Game za home zochezewa hapa ama zochezewa wapi?
Hizi huchezewa Mahiga Primary School.
Mahiga Primary. Ah, sasa timu imeenda away. Story na teme hiyo kufacilitate hiyo story ya transport. Nyu fanyaje?
Tumekuwa blessed, coach wetu anaweza endesha gari, so huwa tuna haya saa zingine van, saa zingine game ikikuwa za within huwa tunatembea, let's say hapa Mahiga Kamai ground za within tunaweza enda mguu, ikikuwa mbali huwa tunatafuta kagari tunaenda pamoja ka team.
Eriko, tukimalizia.
Yes, coach. Swali moja kwanza afu ndo nikuulize nyingine hapo. Nataka kujua venye routine yako iko kwa training ground. Wewe unaambia vijana, yani hiyo training process yako yani make sure vijana wafike wa perform ama wakuwe inform. Hebu tuambie strategy yako yenye unatumianga.
Juu wengi wao tuko the same age now. So na traingi kuambia venye mi ningependa mi niambiwe. Unajua wote kuna wenye wako na attitude different, saa zingine pia ni kusoma mchezaji. Kuna mwenye unaweza mwambia hivi aichukulie aone kama unamuingilia, but sa mi juu mi ni mdogo kao sana saidianga saa zingine kochare kuwapitisha hiyo nini hiyo information yenye anataka.
Okay. Kwa kijana hapo mtaani manzee mwenye anaaspire kuwa footballer, unaweza waambiaje manzee hii process yote yani ndio uweze kufika penye labda maplayers wako wamefika?
Kenye naweza waambia ni usikufe moyo, usiai give up. Ukukuwa na challenges same as life, kutakuwa na ups, kuna time kutakuwa na downs, but pata hiyo motivation ya kukuja tizi nini kila siku, endelea kutrain. Ukiona hiyo siku yenye hutaki kukuja tizi, hiyo siku ndo unakuja, ndo kesho ukikuja utasema hiyo siku niliweza kuenda, na utaendelea kugrow na siku moja tu itajipa. Same as Austin ni kijana alikuwa mdogo tu hivyo mtaa, saizi unamuona anasifiwa Kenya mzima na hadi Afrika mzima imeanza kumtambua.
Hapo sawa, umeambiwa. Jo, ukisikia jo morali iko chini, hiyo siku ndio unafaa jo una make sure umeingia tizi. Ndio ikifika kesho unajiambia kaa jana niliweza. Ah, mazee jo, hiki tunaiweza au sio? Amerika wasemaje?
Safi safi. Coach manzee, pongezi sana kwa kazi safi mnafanya hapa wewe na head coach wako. Endelee hivyo na God bless, au sio?
Hapo sawa. Ndio hiyo sasa, tumekuwa na team inajiita Ghetto Sportive area ya Kahawa Ward. Assistant coach amebonga, coaches pale nyuma tunamuona bado ako busy na vijana. So tumesema acha jo tubongeshe assistant pia since anaelewa history ya team iko aje, au sio? Ndio hiyo sasa, show ni Juu ya Game.